Namna gani mwana VOA Zulia Jekundu au Red Carpet popote ulipo, mimi wako Harrison Kamau, leo tukiwa na show maalum kabisa inayoangazia mwaka wa 2020 ulivyokuwa, yakiwemo baadhi ya matukio yatakayokumbukwa kwa muda mrefu ujao. Tulia tusafiri pamoja tukiwa na matumaini kuwa mema yanatusubiri katika mwaka wa 2021. Hebu mara moja tuanze na matukio muhimu mwaka wa 2020 kwenye fani ya burudani, ambapo macelebrity walishirikiana katika kuwafikia watu waliokwama manyumbani kutokana na janga la corona kwa kufanya show za kimitandao miongoni mwa mambo mengine ili kuchangisha fedha za kukabiliana na janga hilo. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
Mariah Carey, Billie Eilish na Tim McGraw waliangaziwa kwenye hafla ya kimitandao iliyoongozwa na Elton John kwa nia ya kuchangisha fedha na kupambana na janga la virusi vya corona. Billie Eilish baadaye alishiriki kwenye hafla nyingine ya kuwasaidia wahudumu wa afya walioko kwenye mstari wa mbele wa kupambana na janga hilo. Ikimwangazia mwanamuziki Lady Gaga, hafla hiyo iliyopewa jina One World Together at Home, ikiwa juhudi ya pamoja kwa ushirikiano na kundi la wanaharakati wa Global Citizen, wakiwemo Paul McCartney na Lizzo. Kutoka mafichoni kupika hadi kutengeneza chocolate, mcheza filamu Kevin Bacon aliungana na wasanii wengine kwa njia ya kimitandao, akiwemo mwanamitindo Naomi Campbell na mwanamuziki Jon Bon Jovi, wakati wakionyesha kwa shirika la habari la Reuters namna wanavyokabiliana na kukaa ndani katika karantini. Baadhi ya wanamuziki wametoa vibao vipya mwaka huu licha ya hali ilivyo ya janga la virusi vya corona na kufungwa kwa shughuli za kawaida. Mwezi Februari, Billie Eilish aliachia kibao kilichokuwa kimesubiriwa kwa hamu ili kutumika kwenye filamu mpya ya James Bond ya No Time to Die. Wakati huo huo, nyota wa kike kwenye filamu hiyo kutoka Uingereza, Lashana Lynch, pia alizungumza kuhusu alivyoshambuliwa kwenye mitandao baada ya ripoti kutokea kuwa angechukua nafasi ya 007. Mwezi Machi, Lady Gaga aliachilia kibao chake cha Stupid Love kwenye albamu yake ya sita ya Chromatica, ikiwa na video iliyochukuliwa kwa njia ya simu ya iPhone. Mwanadada huyo pia aliangusha single yake ya Rain on Me akishirikiana na Ariana Grande kwa mara ya kwanza. Track yao hiyo ilijishinda wimbo wa mwaka kwenye tamasha la MTV la mziki mwaka 2020. Mwezi Julai, Taylor Swift alishangaza mashabiki wake kwa kile alitaja kuwa album iliyokuwa haijapangwa. Folklore ni album yake ya 8 yenye nyimbo 16. Rapper mwenye asili ya Canada Drake alishirikiana na mwenzake wa Marekani Lil Durk, ambapo walichomoka na kibao chao Laugh Now Cry Later. Wakati Drake akishika nafasi ya kwanza kwa mara 21 kwenye orodha ya Billboard ya R&B Hip Hop mwezi November. Drake kwa kufanya hivyo alivunja rekodi iliyokuwa umeshikiliwa na Aretha Franklin na Stevie Wonder. Masuala mengine yalikuwa ni kuhusiana na ubaguzi, ambapo baadhi ya wasanii waliunga mkono harakati za waandamanaji, hasa baada ya kuuawa kwa mwanamume mweusi kwa jina George Floyd wakati akiwa mikononi mwa polisi mjini Minneapolis. Ikumbukwe pia mwanamfalme wa Uingereza Prince Harry na mkewe Meghan Markle walitangaza mpango wao wa kujitenga na nyumba ya kifalme na kutafuta maisha yao mpya.
Utakubaliana nami kuwa filamu mpya ya Beyonce ya Black is King ilitia fora sana miongoni mwa mashabiki, wakati wakosoaji wake wakilalamika kuhusu namna ilivyoangazia utamaduni wa Afrika. Nchini Afrika Kusini, ambapo sehemu kubwa ya filamu hiyo ilifanyiwa, mashabiki pamoja na walioshiriki wanasema kuwa ilikuwa zaidi ya filamu tu.
Black is King kwa kweli iliwashtua mashabiki wa Beyonce baada ya kuzinduliwa bila kutarajia mwezi uliopita. Filamu hiyo iliyotengenezwa mwaka uliopita hapa Marekani, Afrika Kusini, Afrika Magharibi na Ulaya ilitokana na albamu yake ya The Lion King, The Gift, na pia ikishirikiana na wasanii wengi wa Kiafrika wakiwemo wanamuziki na wacheza dansi. Sawa na kazi alizofanya hapo awali, movie hiyo imewavutia wakosoaji pia wanaosema kuwa Beyonce aliyezaliwa Houston, Texas amekosea kwa kutumia tamaduni za Kiafrika bila kuzifahamu vyema. Licha ya ukosoaji huo, wengi walioshiriki kwenye utengenezaji wake Afrika Kusini wako na mtazamo tofauti.
Sibusiso Mathebula alishiriki kwenye baadhi ya nafasi zilizoigizwa mjini Johannesburg ikiwa sehemu ya masomo yake ya utengenezaji wa filamu. Jamaa huyu alizungumza na VOA kwa njia ya Google Hangout kutoka mjini Middelburg, Afrika Kusini.
I'm really, really honored to have become part of the crew that put together this film.
Ni heshima kubwa sana kuwa sehemu ya watu waliotengeneza filamu hii. Naipenda sana. Filamu yenyewe inaangazia kuhusu mambo mengi ambayo hayajaangaziwa kwenye vitabu vya kihistoria kuhusu historia ya watu weusi. Nilipoitazama niligundua kuwa iliangazia tamaduni za Kiafrika kwa kina zaidi kuliko tulivyotarajia.
Maoni kuhusiana na filamu hiyo hata hivyo yanatolewa kwa njia ya polepole, labda pengine kutokana na kampuni inayosambaza ya Disney Plus haifahamiki sana barani Afrika. Hata hivyo, kampuni kubwa za usambazaji ya Afrika Kusini ilirusha filamu hiyo baada ya kuzinduliwa mwishoni mwa mwezi Julai na sasa inapatikana kwa wateja kwa kulipia. Shabiki mkubwa wa Beyonce, Kosi Motsoane, aliyezindua mradi wa kuelezea hadithi za kina za Kiafrika, anasema kuwa anaamini kuwa watu wenye asili ya Kiafrika wanaoishi nje ya bara hilo, wakiwemo Wamarekani weusi, wana kila haki ya kutumia tamaduni za Kiafrika. Ameiambia VOA kwa njia ya Google Hangouts kwamba anaipenda sana filamu hiyo, lakini hilo halina maana kwamba haina wakosoaji.
Like, there are areas where I felt like Black is King could have been improved.
Kuna sehemu ambazo nafikiri Black is King ingeimarishwa zaidi.
For example, as a queer person, I would have loved to see more.
Kwa mfano, kama mtu anaeleza hadithi za kijinsia zisizo za kawaida, nafahamu kuwa alishirikiana na watu wengi kama mimi.
I know she worked with a lot of queer people, but I would have liked to see that representation on camera. For example, as a queer person, I would have loved to see more.
Kwangu mimi ningetaka kuona watu wengi kama mimi wakishirikishwa kwenye filamu hiyo.
I know she worked with a lot of queer people, but I would have liked to see that representation on camera.
Ndani ya filamu hiyo, wanawake waliobadili jinsia hawakuwakilishwa, wapenzi wa jinsia moja hawakuhusishwa, na ni kama vile sauti zao zimezimwa.
For example, as a queer person, I would have loved to see more. I know she worked with a lot of queer people, but I would have liked to see that representation on camera.
Motsoane anasema kuwa ni muhimu sana wakati huu kwa wanawake wa Kiafrika kutambuliwa, hasa baada ya seneta wa Marekani Mdemokrat Kamala Harris kuwa mwanamke wa kwanza kuwania kuwa makamu wa rais wa Marekani kutoka katika tabaka la watu weusi na watu kutoka Asia Kusini.
Black women have always been on the lowest sort of like strata of social hierarchy.
Huyu ni nyota mwenye jukwaa kubwa zaidi ulimwenguni na analitumia kushinikiza siasa za watu weusi.
And to have them occupy these really key, critical, profoundly strata of social hierarchy, and to have them occupy these really key, critical, profoundly influential platforms is really it's heartening and it's encouraging.
Sasa kuna mgombea wa makamu rais ambaye ni mweusi. Ni jambo lenye kuleta furaha nyingi sana, hasa ukizingatiwa kuwa wanawake wa Kiafrika kwa miaka mingi wamekuwa kwenye nafasi ya chini zaidi katika jamii. Inatia moyo sana kuona wakianza kuchukua nafasi za juu katika jamii. Huu ndio wakati mwafaka zaidi wa mambo haya kufanyika.
Mathebula anasema kuwa movie ya Beyonce ilimtia moyo na kuendelea na mradi wake wa kuwasaidia wanawake wa Kiafrika. Kuna kitu kimoja ambacho mashabiki wa Beyonce barani Afrika wanaonekana kukubaliana kuwa iwapo nyeusi ni mfalme, basi Beyonce ndiye malkia wa Afrika. Haijalishi ulipo, iwe Accra au Atlanta, heshima ni kwake.
Kuna baadhi waliotusababisha kuota na movie zao, wengine wakatupelekea kucheza muziki na kutujaza na furaha, huku wengine wakiguza maisha yetu kwa namna moja au nyingine. Mwandishi wa VOA Maria Madeano anaangalia baadhi ya maselebriti hao ambao kwa bahati mbaya walituacha mwaka wa 2020. Hapa ni baadhi ya kumbukumbu zao.
Baadhi ya wasanii mashuhuri tuliowapoteza mwaka 2020 ni mcheza filamu Sean Connery aliyekuwa na umri wa miaka 90 na alicheza nafasi ya kwanza kwenye movie ya James Bond. Wengine ni pamoja na mcheza filamu wa Bollywood Irfan Khan, mshindi mara mbili wa Oscar kutokana na movie ya Gone with the Wind Olivia de Havilland aliyekufa akiwa na umri wa miaka 104.
Gone with the Wind was the happiest experience of my entire career.
Wengine ni pamoja na mwanamuziki wa Rock and Roll Hall of Fame Little Richards na Bill Withers, Kenny Rogers pamoja na John Prine.
I remember everything, things I can't forget.
Kuna pia Manu Dibango, mwanamuziki kutoka Cameroon aliyesifika kote ulimwenguni. Kifo kingine kilichotokea kwa hafla ni kile cha mcheza basketball mashuhuri wa NBA Kobe Bryant akiwa na binti yake baada ya ajali ya helikopta karibu na mji wa Los Angeles. Mcheza soka maarufu Diego Maradona pia ni miongoni mwa wanaspoti Tuliowapoteza mwaka 2020. Kuna kifo cha Marekani mweusi akiwa mikononi mwa polisi kwa jina George Floyd mjini Minneapolis kilichopelekea maandamano makubwa karibu katika kila mji hapa Marekani na kwenye miji kadhaa mikubwa nje ya Marekani kulalamikia ubaguzi. Mwaka 2020 kwa ujumla utakumbukwa pia kutokana na vifo vya maelfu ya watu kote ulimwenguni kutokana na COVID-19. Tunapoanza mwaka mpya tayari kuna maambukizi zaidi ya milioni 68 na zaidi ya vifo milioni 1.5 kutokana na COVID kote ulimwenguni.
Taarifa za kifo cha nyota wa movie ya Black Panther Chadwick Boseman kufuatia mapambano ya miaka 4 dhidi ya saratani ya utumbo kwa kweli kilishtua ulimwengu. Wakati akipata umaarufu kama superhero kwenye movie hiyo, Boseman pia alishiriki kwenye movie nyingine licha ya kuwa alikuwa anapitia kipindi kigumu cha matibabu pamoja na upasuaji. Hebu tusikie baadhi ya watu wanavyomwenzi nyota huyo.
Boseman alihitimu kutoka chuo kikuu cha Howard hapa Washington na alicheza katika filamu muhimu kumulika maisha ya baadhi ya Wamarekani weusi kama vile Jackie Robinson, Thurgood Marshall na James Brown miongoni mwa wengine. Boseman baada ya kuondoka chuoni hapo alirejea tena baada ya miaka 18 na kutoa hotuba kwa wanafunzi wanaohitimu, ambako mwenzetu hapa VOA Swahili ambaye hivi sasa anachukua video Radhia Adams alihudhuria.
Your own unique difficulties with the Hill. For some of you, the challenge was actually academics.
What kind of king you are going to be.
Movie ya Black Panther imekuwa ndo kilele cha Boseman. Alicheza na ilikuwa na ushawishi mkubwa kwa kizazi kilichotazamia kwa muda mrefu kumwona mtu mweusi akiwa superhero au shujaa, na labda pengine hiyo ni mojawapo ya sababu zake za kuvunja rekodi ya mauzo hapa Marekani na kote duniani, ikiwa ni mara ya kwanza ya aina yake kutoka Hollywood. Watu wa tabaka mbalimbali kote duniani wameendelea kuomboleza wiki hii yote kifo cha Boseman, wakisifu kipaji ambacho aliyekuwa nacho pamoja na mchango wake kwenye tasnia ya filamu, na mmoja wao ni mtengenezaji filamu mashuhuri Patrick Wanjohi.
I'd say he's a symbol of a positive African story.
Naweza kumwelezea Boseman kama mfano mzuri wa hadithi ya Afrika. Kutokana na kukubali kwake kucheza kwenye nafasi ya T'Challa kwenye movie ya Black Panther, mtazamo wa hadithi ya Afrika ulibadilika kwa kuwa mara nyingi ilikuwa ikielezewa kwa njia isiyofaa.
Chadwick accepted a role of T'Challa on Black Panther, which changed the narrative that African stories are always negative.
Grace Kahaki ni mkurugenzi wa movie kutoka kampuni ya Insignia Production. Anazungumzia kuhusu nafasi aliyocheza Chadwick ambayo imewagusa wengi duniani.
We were so proud to have this.
Kwangu nahisi kana kwamba tumepoteza mtu wa maana sana ambaye tulijivunia sana. Tuliheshimika sana kuwa na superhero huyo akiwakilisha watu weusi. Kila mmoja alifurahi na kujivunia kuwa Mwafrika. Sidhani kama kuna mcheza filamu mwingine ambaye angecheza nafasi hiyo vizuri kushinda Chadwick Boseman.
Basi kifo cha Boseman kilitokea akiwa nyumbani mjini Los Angeles baada ya kuugua muda mrefu na saratani bila kumwambia mtu, akiwa karibu na mke wake pamoja na jamaa zake. Na kwa hakika kifo hicho kimepokelewa kwa mshtuko mkubwa kote duniani, huku baadhi wakichukua muda hata kuweza kuamini. Sisi hapa studio vile vile tunatoa rambirambi zetu kwa superhero huyo ambaye ataendelea kukumbukwa kwa muda mrefu kutokana na filamu alizocheza. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.
Basi hapo ndipo tunafika mwisho wa show yetu maalum iliyoangazia baadhi ya mambo na matukio ya mwaka wa 2020, nikiamini kuwa mwaka wa 2021 utatuletea mema. Jina langu Harrison Kamau, nikikutakia mwaka mpya wenye baraka na fanaka.